Sawa, mie humuombea tu muda wote awe salama. Vipi, kwani huyu unajuana naye huyu mama? Hapana, mie simjui, mie msamalia mwema tu, namuokota bichi huyo adondoka ghafla namleta hapa, ila mie simjui. Okay, basi subiri hapo, tutakupa maelekezo na atakuwa salama tu, usijali. Mke wangu, hakikisha unamwelekeza huyu mtoto aelewe kila kitu hapa dukani, maana sisi tumeshazeeka sasa, tukapumzike nyumbani, abaki yeye hapa dukani.
Sawa mme wangu, mimi nitajaribu kumwelekeza kila kitu. Uzuri wake huyu mtoto wetu ana kichwa chepesi, anaelewa haraka haraka, kwa hiyo hamna shida, atajua tu.
Jitahidi sana mke wangu, maana anatakiwa ajue haraka sana kazi za hapa dukani, ili tuwe tunamwacha yeye hapa dukani, sisi tukapumzike nyumbani.
Sawa mme wangu, wala usijali.
Roda mwanangu.
Abe baba.
Unatakiwa uwe msikivu na uelewe kila kitu hapa dukani, maana wewe ndio bosi wetu sasa, sisi wenzako tumezeeka.
Sawa baba, mimi nitaelewa kila kitu hapa dukani na nitawasaidia nyie mkapumzike nyumbani. Jafari, huyo mwanamke mwenye nywele za kusingasinga kama mikia ya panya ni nani tena hapa nyumbani kwangu?
Acha maneno ya shombo yo mwanamke, na usijaribu kumtolea maneno ya shombo yoyote huyu dada. Huyu ni mke wangu. Sasa hivi nitakuwa na wake wawili, maana wewe umeshindwa kunizalia mtoto mpaka sasa hivi nina miaka 48, sina mtoto hata mmoja. Kwa hiyo huyu nimemuoa kwa sababu ya kunizalia watoto hapa nyumbani.
Hivyo Jafari, wewe una akili kweli? Yaani unaenda kuoa, unatafuta mwanamke kweli bila kuniambia hapa ndani? Si ungenipa taarifa kwamba unaenda kuoa? Sawa, mimi sizai, mimi nimekubali, sijakataa, lakini ungetakiwa unipe taarifa kwamba unaenda kuoa mwanamke mwingine. Sasa ona mwanamke mwenyewe uliomleta hapa. Huyu si tomboi yule. Huyu si tomboi huyo. Hasa huyo ndo atakuzalia watoto huyo kwa akili yako. Dada, mimi sio tomboi na usije kujaribu tena kuniita hilo jina. Tutakuja kugombana, nitakuja kukupiga makofi mbele za watu. Sitaki, mimi sio tomboi.
Sikiliza wewe mwanamke, kama maisha ya hapa yamekushinda, ondoka. Mimi sitaki fujo tena hapa nyumbani. Ili mradi tu umejua nishaoa mwanamke wa pili ambaye atanizalia watoto. Siwezi kuishi na mwanamke ambaye hazai mimi.
Jafari, kwa taarifa yako mimi hapa siondoki. Kama umeoa mke wa pili kwa kujua kwamba mimi nitakimbia hapa nyumbani, mimi hapa siondoki. Tutabanana hapa hapa. Lakini Jafari, kwa nini hukuwa na subira mume wangu? Kwa nini hukunisubiri jamani, wakati mimi kweli nina matatizo na nishaenda kuyafanyia kazi? Nitakuwa vizuri tu, nitapata mtoto.
Hiyo subira unayozungumzia wewe ni subira gani? Mimi nimesubiri miaka mingapi hapa sijapata mtoto? Kwa hiyo unataka nisubiri hadi nizeeke niwe kikongwe hapa ndo nipate mtoto? Rosie, unajua nakupenda sana wewe mtoto, Black Beauty, nakupenda sana ulivyo wewe.
He, jamani wewe Salehe, hauna mchumba wewe kweli? Nisije nikadundwa mimi mwenzako.
Hapana, huyo mchumba mimi nimtolee wapi? Mimi nakupenda sana wewe Rosie.
Sawa, mimi nakupenda pia jamani Salehe.
Sawa, ila usio unapenda kuja kuja hapa nyumbani, maana hapa nyumbani mzee wangu huwa ananifokea sana nikileta watoto wa kike.
He, kumbe huwa unaletaga wanawake hapa?
Hapana, sijawahi kuleta mwanamke hapa nyumbani, ila yeye alinikataza mapema tu kwamba usilete mwanamke hapa nyumbani.
He, yule si Salehe yule. Yaani huyu kaka ananidanganya mimi humo ndani kwamba ananipenda, kumbe ana wanawake wengine. Ona sasa mwanamke mwenyewe mweusi kama kwapa la sokwe. Potelea mbali, ili mradi nimejua tu kwamba huwa ananidanganya tu humu ndani. Vipi mwanangu, mbona umeingia kwa hasira humu ndani? Vipi? Kuna shida gani? Hakuna shida yoyote mama, nimechoka tu na kazi. Mbona leo tu? Kila siku hapa unakuwaga na furaha. Kwa hiyo leo ndo kuna kazi ngumu sana. Mbona unaondoka? Mimi sinaongea na wewe Zakia. Zakia. He, makubwa, huyu mwenzetu ana shida gani leo? Mbona leo yupo tofauti kabisa, tofauti na siku zote? Au kuna shida huku nje? Ngoja niende nikaangalie.
Kesho nikipata nafasi tutatoka twende bichi, tukale upepo wa bahari.
Unanidanganya tu Salehe, tutaenda kweli? He, sasa huyu mtoto wale ndo wanamtia kichefuchefu mpaka anakuwa anakasirika vile, au kashaanza kumpenda Salehe? Sasa Salehe ni kaka yake, lakini hajui kama ni kaka yake. Sasa kama kaanza kumpenda yule, sitakuwa ni tatizo hili. Ah, potelea mbali.
Vipi daktari, maana nimekaa hapa mie kwa muda mrefu sana bila taarifa yoyote, mgonjwa anaendeleaje? Mgonjwa bado hajapata fahamu, bado hajanyanyuka, lakini tukutoe hofu kwamba hadi baadaye atakuwa yupo vizuri tu. Sasa daktari, mie nataka kwenda kumuona, au hairuhusiwi? Kuwa na subira kidogo mzee, nitakuruhusu kwenda kumuona hivi punde, usiwe na shaka. Sasa unaenda wapi wewe mwanamke? Wewe umesema hapa hutaondoka, unakwenda wapi sasa?
Siwezi kuishi hapa tena, kwa hayo manyanyaso na kebehi mlizonifanyia zote zinatosha. Ngoja mimi niondoke nikatafute maisha pengine.
Kaa hapa bwana mke wangu, kwani mimi nimekufanya nini? Si tuendelee kuishi tu hapa. Mimi huyu mke wa pili nimemuoa kwa sababu ya kupata watoto.
Jafari, maneno yako yaliukeleketa sana moyo wangu. Mimi siwezi kuishi tena hapa. Mimi tu niwatakie maisha mema, familia pana na watoto tele.